Shikamooni nyie na wajumbe, shikamoo. Mkwawa safi! Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naitwa Jesca Jonathan Msambatavangu. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa tena ya kuchaguliwa na Chama cha Mapinduzi kugombea kura ya maoni ili kupeperusha kijiti cha ubunge ndani ya jimbo la Iringa mjini, na kwa bahati nzuri nishakuwa mbunge wa jimbo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanamkwawa ninawapenda, tumeshirikiana na nyinyi kwa muda uliopita, tumefanya mambo mengi. Mimi siingii kutafuta nini cha kufanya. Kama ni nyumba ninaifahamu vizuri, wakati wa masika, wakati wa kiangazi, sitafuti panapovuja. Panapovuja napajua, palipovuja nilibatilisha bati, nilishabadili, ambapo najua panatakiwa paendelee kubadilishwa na pafahamu. Kwa hiyo ndugu zangu wanamkwawa, tumefanya mambo mengi, hatuna sababu ya kurudi nyuma kutafuta mtu tena asubiri mvua inyeshe aone panapovuja. Sasa hivi natakiwa kwenda mbele na mtu ambaye ameshaanza kujenga. Ndugu zangu, tumefanya mambo mengi na nyinyi kwenye sekta ya elimu. Yapo mambo ambayo yalikuwa ni changamoto katika kata yetu ya Mkwawa. Tukianza na ile sekondari yetu ya Mkwawa, tulikuwa na upungufu wa vyumba vya madarasa, na mimi nilikuja mwanzoni kabisa nikaona madarasa yanasuasua, nikaleta mifuko ya simenti pale 100, na baadaye tukaleta fedha, tumemalizia madarasa yale. Lakini shule yetu bado haijakamilika. Wanamkwawa bado tuna idadi kubwa ya watoto kuliko wale ambao wapo. Tunatakiwa kuendelea kuboresha shule yetu iendelee kuwa nzuri. Mimi ndio naifahamu idadi ya watoto wa Mkwawa wanahitaji nini. Nitumeni tena nirudi nikafanye mambo. Kwenye shule yetu ya msingi tuliokuwa nayo hapa, ilikuwa na upungufu wa vyumba vya madarasa, tukaleta madarasa. Nyinyi mmeona. Mimi najua wanamkwawa wana watoto wa idadi gani, tunahitaji tuendelee kujenga madarasa kiasi gani. Mkinipeleka nitafanya. Shule yetu ya msingi Hoho ilikuwa pia ina shida, lakini najua bado ni shule kongwe. Tumeleta madarasa machache machache. Ninatamani kwenye shule za msingi tuongeze uboreshaji zaidi, kubadilisha madarasa zaidi, kutengeneza vyoo vya kisasa ili watoto wetu waendelee kusoma vizuri. Ndugu zangu, hapo ni kwenye sekta ya elimu, lakini nyinyi bahati nzuri Mkwawa ni kata ya wasomi. Nyinyi ndio mnayokitunza chuo chetu kikuu cha Mkwawa. Chuo kikuu cha Mkwawa kiko katika kata ya Mkwawa na kinamiliki jina la Mkwawa na kinatuletea heshima kubwa. Najua nyinyi ndio mnatunza watoto wa chuo kile. Mweni kama mbunge, kikubwa anachowasemea watoto wale wapate mikopo, na wanapata mikopo, wanakuja wanakaa kwenye nyumba zenu, mnawatunza vizuri, anga wanalipa kabiri, lakini mimi mbunge nimewatetea. Wasingepata ile mikopo, maanake hata huku wasingekuwepo. Wapo kwa sababu yupo msemaji wao na wameweza kupata mikopo, wanaishi pale. Tumeleta bilioni 14 kwenye kile chuo, tunajenga mabweni ya kisasa kabisa, ambapo tunatamani wale mwaka wa kwanza wakae ndani, lakini tuongeze idadi ya wanachuo watakaokuwepo katika chuo chetu cha Mkwawa. Ndugu zangu, kulikuwa na matatizo ya masuala ya umeme maeneo haya, mtaa wa Wahe, nguzo nadhani mmeziona, mliniambia zimefika hazijasambaa, tumeongeza nyingine. Msikitini tulikuwa pia tuna shida, nadhani kuna nguzo zimeletwa. Tulikuwa tuna mtaa wa Mgera, maji tumesambaza. Haya yote tumeyafanya tukishirikiana na mimi. Ninajua bado mnaendelea kujenga, wae kule mnazidi kwenda mbele. Sasa mkinirudisha mimi, najua nguzo zilipoishia wapi tutaendelea nazo. Lakini masuala ya maji, naamini maji Mkwawa sio changamoto, tunapata maji ya bomba. Lakini ndugu zangu, tunaishi miundombinu ya barabara. Mmeona tunajitahidi. Tulichukua lami iko darajani, tumeongeza kipisi na tumeongeza kipisi, tunaendelea kwenda kule mbele Hoho. Lakini mwaka huu kwenye bajeti ya 2025/26, wale wanaosikiliza bunge walinisikia nikisema ninataka lami kwenye barabara ya Itunundu kilomita 70 kuanzia Mwara Iringa. Tumepewa kilomita 5. Mimi najua ziko wapi, nitumeni tumalizie. Hii tunaongeza kilomita moja moja, itatakiwa ipungue, tupeleke kilomita 5 tuingie mpaka Mgera. Watu wangu wa Lukosi, mlikuwa mna shida na umeme kule juu, majengo mapya, tukawaletea umeme Lukosi. Lukosi tumewawekea lami inayounga Mtwivila kuja Magic Site. Maono yetu ni kuweka lami sasa kuja katika sekondari ya Mkwawa, tupite mabwawa ya Mchina, tuweke daraja, tutokee bwawani A na B, tuingie Don Bosco A, tuunge na ile lami inayokwenda kwa DC, Iringa iweze kupitika kwa nyuma. Hiyo sio barabara moja. Mtwivila, Mkimbizi tunajenga kilomita 8.8, Tunatokea Kihesa Kilolo. Ukifika pale Tumaini tunaunganisha, tunajenga Iringa bypass imeanza kuvunjwa, mji wetu utakuwa unapitika kwa pembeni. Mkwawa oye! Haya wanafanya Mama Jesca, usianze kurudi nyuma. Kaka zangu hawana shida, siku zote huwa tunaenda nao, wanasema tunamwachia mama lao. Kwa sababu gani? Unajua mimi nikifika bungeni namtetea mwanamke, namtetea mtoto, namtetea na baba. Ndio mbunge peke yake niliyesimama. Mtanzania mwanaume lazima alindwe. Mkwawa safi. Sasa nyinyi kina mama, niliwatetea watoto wenu wa kiume, niliwatetea waume zenu, niliwatetea jamani rafiki zenu, mniunge mkono mwenzenu, bwana mke mwenzenu. Kina baba, mtetezi aliyebaki peke yake bungeni kwa ajili yenu ni Jesca Jonathan Msambatavangu, na nyie mnajua, msinipoteze. Pale bungeni tuko wachache sana wabunge wa aina yangu mimi wanaoleta hoja za maana. Mimi nilisimama nikasema uzao wa kiume lazima utetewe, hatuwezi kuruhusu mashoga kwenye nchi kutuharibia watoto wetu wa kiume. Uongo kweli, kina mama? Ndoa za jinsia moja sinilikataa, ukatili wa kijinsia sinilikataa. Nani mwingine alisimama? Nyie Iringa mmetoa bonge ya chuma, pelekeni chuma, Watanzania wote wanasubiri. Kupitia mimi tunawaokoa wengi, na kupitia nyinyi wanamkwawa tunawaokoa wengi. Ndugu zangu, tumefanya mengi. Afya ndio usiseme. Ikonongo mnajifungua pale pale na operation mnafanywa pale pale. Mkichoka kwenda Ikonongo, wanangu, mnaona sijui kuna issue gani, mnaenda Frelimo. Mmeona mambo Frelimo. Uongo kweli? Nimewajengea mawodi ya wanawake mawili, mawodi ya wanaume mawili, watoto nimewaletea mochwari. Tunaweka na usio ile wale wezi wa uji wa wagonjwa wasiweze kupita kirahisi. Sasa mnataka nini jamani? Nipeni kura zote za ndio, sibahatishi. Nimejitoa kwa ajili ya Wanairinga. Bwana Mkwawa, mimi mnanifahamu jamani. Wajumbe nawasalimia tena, shikamoni wajumbe. Wajumbe narudia tena jamani, wajumbe shikamoni. Jamani, naombeni kura zenu zote za ndio ifikapo tarehe 4 kwa Jesca Msambatavangu. Mambo mengi ya wanaKihesa ninayafahamu, siingii kutafuta. Mimi nafahamu tumeanza wapi, tunaelekea wapi. Nina mwelekeo wa jimbo letu. Ndugu zangu, tumefanya mambo mengi pamoja. Ziko ajenda za kudumu za serikali ya Chama cha Mapinduzi, ikiwepo ni kuimarisha elimu. Mmeona katika kata yetu ya Kihesa tumejitahidi sana kuimarisha elimu ya msingi na sekondari. Mmeona tulipoingia tulikuwa na changamoto kubwa ya madarasa ambayo yalikuwa hayajakarabatiwa katika shule ya sekondari yetu ya Kihesa. Tukaleta zaidi ya milioni 50 kukarabati vyumba zaidi ya 4, tukaleta fedha nyingine tukaongeza madarasa mengine, tukaleta madawati, tumeongeza walimu kwenye manispaa yetu ya Iringa. Walimu wa shule za sekondari tumeongeza zaidi ya walimu 410 na wengine tumewapeleka Kihesa. Tumeangalia ndugu zangu wana Kihesa katika shule yetu ya msingi na shule zetu za msingi zilizo katika kata yetu ya Kihesa tumejitahidi. Ndugu zangu wana Kihesa, ninawapongeza, mnaniheshimisha sana mbunge wenu. Tuna watoto wengi walioko ngazi ya shule za msingi, na mimi sikuacha kuchangamka. Nilipoona watoto wa Kihesa ni wengi na ile Kihesa shule ya msingi imejaa, basi nikaanza zoezi mara moja la kujenga shule nyingine. Tumewa milioni 88 hivi wiki iliyopita tumezipeleka, na mimi natakiwa nirudi ili nizisimamie, twende vizuri. Kihesa safi. Hapo nitaangalia na Tumaini na shule zingine. Tumejitahidi sana kwa upande wa sekondari, tumeongeza kama shule 5 mpya sekondari kupunguza msongamano ndani ya mji wetu wa Iringa. Lakini bado mimi kama mbunge ninaona tuna changamoto kubwa kwenye shule za msingi. Kwa hiyo nina jukumu la kwenda kuendelea kupambana kama nilivyopambana sekondari, nipambane na shule za msingi tuweze kukarabati ziwe katika viwango vinavyostahili. Ninajua tuna changamoto katika shule yetu ya msingi Kihesa cha choo, tutaendelea kupambana ili tupate pia choo cha kisasa. Ndugu zangu Kihesa, tulikuwa tuna changamoto katika kata hii ya kupeleka maji na umeme eneo la Mafifi. Tunamshukuru Mungu katika kipindi chetu tumevuta vuta, umeme umeenda katika eneo la Mafifi kule juu. Lakini pia ndugu zangu wana Kihesa, tulikuwa tuna changamoto kubwa katika mji wetu ya wafanyabiashara wadogo na machinga. Na sisi tukakaa tukaona, tukiwepo na mheshimiwa diwani, tukaona Kwamba mji huu sehemu nyingine kubwa ni Kihesa na kuna wananchi wengi. Tukakaa tumepushi andiko, leo hii Kihesa na kwenda kujengewa soko la kisasa la kimataifa la bilioni 4 na milioni 800. Ndio maana mnaona tumewahamisha pale, tumewaleta Ngome ili tutengeneze soko la kisasa. Nyinyi ndio wenye mji wa Iringa, lazima tuwakumbuke, muwe na mambo ya kimataifa. Soko hilo linajengwa. Lakini najua tuna changamoto ya miundombinu ya barabara. Hatukuiacha kata ya Kihesa, tulijenga lami wakati tunaingia barabara ya Mahatma Gandhi kupita katika kanisa la Katoliki pale palikuwa hapana lami. Mmeona tumeweka lami lile barabara kuanzia kule juu mpaka kufikia transformer, lakini na vile vibarabara vidogo vinavyoingia kwenye mitaa ile bado tunaendelea kuweka. Tunatamani tuendelee kuboresha miundombinu ya barabara katika kata ya Kihesa, lakini hilo kama halitoshi, katika mtaa wetu wa Ilembula tuna barabara kubwa ya kufungua mji wetu Iringa Bypass tunayojenga kwa bilioni zaidi ya 40. Tuna barabara nyingine haijakamilika Iringa Bypass, inamhitaji mbeba maono ambaye ni mimi Madam Jesca niliyoanzisha mzigo mzito mkabidhi Mnyamwezi. Nimeanzisha kubomoa hiyo barabara, niacheni tumalizie tujenge ile barabara, tusibanwe bane hapa malori yapite huko. Lakini hilo pia tuna barabara ya kutoka Samora kwenda Ruaha kilomita 104 kwa shilingi bilioni 140 tunalijenga.